Ufisadi hapa nchini Kenya, EACC, imepokea idhini kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP ya kumshtaki gavana wa kaunti ya Bomet Hillary Barchok. EACC imemtaka Barchok kufikia kwenye ofisi za EACC tarehe 1 mwezi wa Septemba kuhusu madai ya ufisadi katika kaunti yake. EACC inasema kwamba kuna mgongano wa kimaslahi kati ya gavana huyo pamoja na mkurugenzi wa kampuni ya Kemasas Construction Limited. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati pia ametakiwa kufika mbele ya tume ya EACC ili kujibu madai ya ubadhirifu wa fedha za umma. Wycliffe Wangamati pamoja na watu wengine kutoka kampuni tofauti wametakiwa kufika mbele ya EACC. Wakazi wa kaunti ya Bomet wakizungumza hii leo wamewataka viongozi kuwajibika ipasavyo.
Tunataka kuona maendeleo. Sisi hatujui kweli maneno ya ufisadi pale mbele iko vipi, kwa sababu sisi hatuna uhusiko na ile fedha ambayo iko huko mbele. Sisi ni raia wa kawaida ambao hatufiki maofisini. Tunataka kama ukweli kuna pesa zetu ambazo za umma zimeibiwa ama zimefanyiwa ufisadi, tafadhali tunaomba kwamba zirejeshwe huku chini. Hapa tuko na university na watoto wa university wameanza kuumia, ni watu wametoka kaunti zingine tofauti, hawana maji, barabara ya huko ni mbovu, kuna daraja ambayo pale hivyo imevunjika na watoto wanatumia njia. Tunaomba ya kwamba hapa tukuwe na maendeleo, tusikie kwamba serikali ni yetu.
Ya Musa. Ukiona jana amekuwa breaking news ni counties nne, ni yetu ni moja ya katikati ya nne. Na mimi nataka His Excellency the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, usizuie mtu.
Sababu sisi viongozi wale ambao tumechaguliwa kama oversight na representation na legislation, tunasimamia hapo tukisema mambo yetu ya oversight tumejaribu kwa muda sana.